Iwapo katika tukio la mwanadamu ambaye amemfuata Mungu kwa miaka mingi na kufurahia kupewa maneno yake kwa miaka mingi, ufafanuzi wake kuhusu Mungu ni katika kiini chake sawa na ule wa mtu anayejisujudu kwa heshima mbele ya sanamu, basi hii itamaanisha kuwa huyu mtu hajapata ukweli wa maneno ya Mungu. Kwa kutazama katika chanzo cha hii, mtu anaona kuwa tu hajaingia katika ukweli wa maneno ya Mungu, na kwa sababu hii hali halisi, ukweli, nia na matarajio juu ya binadamu yote ambayo yana asili kwa maneno ya Mungu hayana uhusiano wowote na yeye. Hivyo ni kusema, haijalishi ni kiwango gani mwanadamu wa aina hii anaweza kufanya bidii katika maana ya juu ya maneno ya Mungu, yote ni bure, kwani yale anayofuata ni maneno tu. Kwa hivyo yale atakayopata yatakuwa pia ni maneno tu. Kama maneno yanayonenwa na Mungu ni katika mwonekano wa nje, wazi ama magumu kuelewa, yote ni ukweli ulio lazima kwa mwanadamu anapoingia katika uzima. Ni chemichemi ya maji ya uzima yanayomwezesha kuishi katika roho na mwili. Yanatosheleza kile ambacho mwanadamu anahitaji ili awe hai. Kanuni na imani ya kufanya maisha yake ya kila siku, njia, lengo na mwelekeo ambao lazima apitie ili kupokea wokovu. Kila ukweli ambao anapaswa awe nao kama kiumbe aliyeumbwa mbele za Mungu, na kila ukweli jinsi mwanadamu anavyotii na kumwabudu Mungu. Ni uhakika ambao unahakikisha kuishi kwa mwanadamu, ni mkate wa kila siku wa mwanadamu, na pia ni nguzo ya msaada inayowezesha mwanadamu kuwa na nguvu na kusimama. Yamejaa utajiri wa ukweli wa binadamu wa kawaida anavyoishi binadamu aliyeumbwa. Yamejaa ukweli ambao mwanadamu anatumia kutoka kwa upotovu na kuepuka mitego ya shetani. Yamejaa mafunzo bila kuchoka, kuonya, kuhamasisha na furaha ambayo Muumba anampa binadamu aliyeumbwa. Ni ishara ambayo inawaongoza na kuwaelimisha wanadamu kuelewa yale yote yaliyo mazuri, hakika inayohakikisha kuwa wanadamu wataishi kwa kudhihirisha na kumiliki yale yote yaliyo ya haki na mema, kigezo ambacho watu, matukio na vitu vyote vinapimwa, na pia alama ya usafiri inayowaongoza wanadamu kuelekea wokovu na njia ya mwanga. Katika uzoefu wa kweli wa maneno ya Mungu tu ndipo mwanadamu anapewa ukweli na uzima. Humu pekee ndimo anakuja kupata kuelewa ubinadamu wa kawaida ni nini, maisha yenye umuhimu ni nini, kiumbe halisi ni nini, utiifu wa kweli kwa Mungu ni nini. Humu pekee ndimo anakuja kuelewa anavyofaa kumjali Mungu, jinsi ya kutimiza wajibu ya kiumbe aliyeumbwa, na jinsi ya kumiliki mfano wa mwanadamu wa kweli. Humu tu ndimo anapata kuelewa maana ya imani halisi na ibada halisi. Humu tu ndimo anaelewa nani ndiye mtawala wa mbingu na nchi na vitu vyote. Humu tu ndimo anakuja kuelewa njia ambayo yule ambaye ni Bwana wa uumbaji wote anatawala, anaongoza na kuutosheleza uumbaji. Na hapa pekee ndipo anakuja kuelewa na kushika njia ambayo yule aliye Bwana wa uumbaji wote anakuwa anadhihirishwa na kufanya kazi, akitenganishwa na uzoefu wa kweli wa maneno ya Mungu. Mwanadamu hana maarifa ya kweli ama ufahamu katika maneno ya Mungu na ukweli.
Mwanadamu wa aina hii ni maiti inayoishi tu, ganda lililoisha, na ufahamu wote unaohusiana na Muumba hauna chochote kingine kumhusu. Katika macho ya Mungu, mwanadamu kama huyu hajawahi kumwamini ama kuwahi kumfuata, na hivyo Mungu hamtambui yeye kama muumini wake wala mfuasi wake, ama hata kama kiumbe halisi aliyeumbwa.